Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji tena wetu wa kipindi cha tafakari ya siku. Tunaendelea na tafakari yetu ambapo leo tunaenda kuanza katika kile kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 15. Biblia inasema, kumbuka tunamjifunza maono, mafunuo yale ambayo Yohana aliweza kuyapokea, tukichanganya na maandiko mengine kupitia watumishi wengine, mitume wengine, kwa maana ni jinsi gani ambavyo ama Mungu alikuwa anamaanisha nini wakati ambapo alimwachilia Yesu Kristo kuja duniani kwa ajili ya kutukomboa, na Yesu Kristo kuvaa mwili akawa hapa duniani na kubadilika, kwa maana ya baada ya kumaliza kazi akavaa mwili wa utukufu na akarudi mbinguni. Sasa alirudi, sisi alituacha vipi? Tulitakiwa tuishi vipi? Ni nini matokeo ya yeye kuja duniani? Kwa hiyo tunaona anasema mstari wa 15, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakupo ndani yake. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakupo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa za mwili na tamaa ya macho, ni kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Haya maneno yanatufundisha kitu fulani hapa. Kwanza anaposema msiipende dunia, tunaelewa kutokuipenda dunia manake ni nini. Manake kwa Warumi sura 12 mstari wa kwanza anasema msiifuatishe namna dunia hii. Anasema nawasihi kwa upendo wake Kristo, kwa rehema zake, msiifuatishe namna dunia hii. Na hapa anasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Haya maneno yana maana gani? Maneno haya yana maana kwamba mtu yeyote aliyeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo ama kupitia damu ya Yesu Kristo, dunia siyo yake tena. Nitaielezea kwa kifupi. Dunia siyo yake tena kwa sababu yale yaliyoko duniani yana kazi yake hapa duniani. Kwa maana yaliyoachiliwa na shetani, yani ile investment ambayo shetani ameinvest hapa duniani, hivyo vitu alivyoinvest vina kazi yake. Kazi yake ni kuwashawishi watu watoke kwa Mungu, watoe mioyo yao kwa Mungu, kama alivyofanya kwa Hawa pale bustani ya Eden. Mpaka Hawa akaona mti ule unatamanisha macho, tena wafaa, unafaa kuliwa. So ndicho kinachoendelea, kwamba kile alichofanya bustani ya Eden ndio kinaishi na kimebeba uhai mpaka leo. Sasa tunapoambiwa kwamba tusiipende dunia kwa sababu dunia ina mambo yake na hayo mambo yana kazi zake, na hizo kazi zimebeba faida kwa ajili ya ufalme wa shetani ama kwa ajili ya shetani. Kwa hiyo sisi tunapashwa kukaa mbali na dunia. Hilo ni la kwanza ambalo linazungumziwa. Sasa anaposema maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, kwa maana kila kilichoko duniani kinabeba mvuto, kama jinsi ambavyo ilivyokuwa pale bustani ya Eden. Kila kilichoko duniani kinabeba mvuto, mvuto ambao unazalisha tamaa ndani ya mtu. Alafu mtu huyu anaanza kuingiwa na tamaa ya kutaka hiki na kile na kufanya hiki na kile ambavyo ni nje ya mapenzi ya Mungu. Sasa nikisema kila kilichoko duniani ni vile vipandikizi vya shetani. Lakini ndani ya dunia kuna asili ya Mungu ambaye asili hiyo ilikuwepo na iliwekwa kwa ajili yetu sisi tuweze vitutumikie sisi. Sizungumzi habari za hivyo. Nazungumzia habari ya maisha, aina fulani ya maisha ambayo mtu anaishi ambayo ni kinyume na Mungu. Kwa hiyo ni kinyume na Mungu kwa sababu imetokana na hivyo vitu ambavyo ni pandikizi kutoka kwa shetani katika dunia hii, ili mwanadamu aweze kudanganyika alafu apotee. Kwa hiyo hapa ndo anasema kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho, ni kiburi cha uzima. Chochote ambacho kinachohusu tamaa, yani tamaa ya mwili, kwa maana kwamba kitu chochote ambacho kiko duniani kwa mfano wowote ambacho kinaamsha tamaa ndani ya mwili wa mtu, hicho kitu hakitokani na Mungu, kwa sababu Mungu aliweka vitu na akavitiisha chini ya mwanadamu. Asili aliyoiweka Mungu kwa ajili ya kumtumikia mwanadamu alivitiisha chini ya mwanadamu, vikawa chini ya mamlaka ya mwanadamu. Mapando ya shetani ndiyo amepandikiza yakawa juu ya mamlaka ya mwanadamu. Why? Kwa sababu kutokana na jinsi ambavyo shetani alimdanganya Hawa hata akafika mahali ambapo pakuona kwamba ule mti wafaa kuliwa, ni mzuri na unafaa, watamanisha. Pale pale mwanadamu akawa ametoka kwenye ile nafasi yake, kwa sababu hakutazama tena ule mti kwa jicho la Mungu, kwa maana ule mti kuwa chini ya mamlaka yake. Lakini shetani aliposema na Hawa pale bustanini, akageuza ufahamu na macho yake, akatazama na akaona mti ule unafaa. Kwa hiyo kilichoingia ndani ya Hawa ni kiburi cha uzima. Ndio hii anayosema hapa. Kilichoingia ndani ya Hawa ni kiburi cha uzima. Anasema maana kila kilichoko duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho, ni kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Kwa hiyo tunaona hayo mapandikizi ya shetani aliyopandikiza yana ukomo wake, na kila kitu kitaharibiwa, kwa sababu ni mapandikizi yasiyotokana na Mungu. Na sasa kwa sababu hiyo sasa, kazi ya hivyo sasa, kwa sababu viko juu ya mamlaka ya mwanadamu, vinamtawala mwanadamu, ndio vinaamsha hari ya tamaa ya mwili ndani ya mtu. Hata mtu anafanya ama anaishi na anaona ni sawa kuishi hivyo, kufanya hayo ambayo ni kinyume na Mungu, kwa sababu ni pandikizi ambalo liko juu ya mamlaka ya mwanadamu. Mwanadamu ameshajitiisha. Kwa hiyo unapoona mambo ya dunia hii, tamaa za dunia hii, yani wewe unaingiwa na tamaa za mwili na tamaa ya macho, hiki ukiona unataka, hiki ukiona unataka, macho yale na mwili ule unakuwa controlled na moyo ambao tayari umeshashikiliwa na adui. Kwa hiyo moyo unapokuwa umeshashikiliwa, unaendeshwa katika mfumo huo wa kwake. Macho yatakapotazama yatatazama kama Hawa alivyotazama. Kwa hiyo Hawa alitazama akaona wafaa. Kwa hiyo wewe utatazama zinaa, utamtazama mwanamke, utamwona anafaa kuliwa na wewe, kwa maana anafaa kufanya zinaa na wewe. Kwa hiyo ndo pale unakuta kwamba leo ama macho ya mtu anamtazama mwanamke, anajua huyu ni mke wa mtu, lakini macho yake yanamtazama, anaona anafaa kumla. Anajua huyu ni mtoto, unasikia mtu amebaka mtoto. Anajua huyu ni mnyama, ameona huyu ni mnyama, lakini anaenda kulala na mnyama. Anajua huyu ni mwanamume, lakini anaenda kulala na mwanamume mwenzie. Mwanamke anajua huyu ni mwanamke, anaenda kulala na mwanamke mwenzie. Ni nini hicho? Ni yale macho, ile tamaa ambayo imetokana sasa na yale mapandikizi ambayo ya shetani, na moyo umeshakamatwa. Kwa hiyo moyo unakuwa unaelekea huko, unakuwa hauna uwezo wa kujizuia, kwa manake hivyo ambavyo vimekukamata viko juu ya mamlaka ambayo Mungu aliiweka ndani yako. Ile mamlaka imepotea. Ndio maana anasema msiipende dunia wala mambo yaliyoko katika dunia, sababu mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakuko ndani yake. Hii inatupa sisi kuweza kufahamu na kuelewa ya kwamba ni namna gani tunatakiwa kuishi, natakiwa kuishi kwa sura ipi. Anasema katika Waefeso sura ile ya 5 mstari ule ni habari ndefu kabisa, kuanzia mstari wa 25 anazungumza habari ya enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Sasa Kristo alilipenda kanisa na mwanadamu amefananishwa, yani kanisa sasa amefananishwa kuwa na bibi, kuwa kama mke wa bwana harusi ambaye ni Kristo Yesu. Kwa hiyo tumefananishwa na bibi harusi ama na mwanamke, mke kwa lugha ambayo ni nzuri ya star, tumefananishwa na mke. Lakini kuna siri kubwa hapo ndani pale anaposema kwamba mwanamke na mwanamume watakapooana wanakuwa mwili mmoja. Mwili mmoja ambao unampa, yani inakuwa ni nafsi moja, kwamba hakuna mwanamume hakuna mwanamke, ila ni mwanamume na mwanamke ndani ya umoja. Sasa na sisi, anasema mstari ule wa katika hii wa Efeso sura ya 5, anasema mstari wa 31, wa 30, ndio nitaanza 29. Anasema maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Sisi tu viungo wa mwili wake, kwa manake tumekuwa mwili mmoja na Kristo. Tuko ndani ya nafsi yake, tunaishi ndani ya nafsi yake. Kwa kuwa tu kwa mstari wa 31, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Anatolea mfano huo katika wanandoa kwamba wapi ulikuwa umeshikiliwa, huko ulikokuwa umeshikiliwa, siku umepata mume unahama, unakuwa na mume mwili mmoja, mnaanza maisha yenu. Mstari wa 32 anasema siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Asema hapo pana siri, siri ambayo ni kubwa na imejificha, lakini yeye ananena habari ya Kristo na kanisa, kwa maana namna gani ambavyo Kristo na kanisa wanatakiwa kuwa kitu hiki kimoja. Kwa maana kama tulivyosoma kwenye hii waraka wa Yohana wa kwanza sura hii ya kwanza ya pili mstari wa 15 kwamba tusiipende dunia na vilivyomo humo duniani, kwa sababu tukipenda dunia kumpenda Mungu hakuko ndani yetu. Kwa sababu mimi na Kristo tunatakiwa kuwa mwili mmoja, yeye ndani yangu, mimi ndani yake. Sasa mimi ninapokuwa nimefungamanishwa nafsi yangu na dunia, ina maana haiwezekani nafsi yangu ikafungamanishwa na Kristo Yesu. Sasa ndo maana anasema hapa kwamba kuna siri. Paulo anasema kuna siri kubwa sana hapa. Lakini siri hiyo sasa inahusu kanisa. Inahusu kanisa na Kristo. Sisi ni mali ya Kristo. Anasema Yuda sura ile ya kwanza mstari wa 17, bali ninyi